Sekta ya kilimo katika kaunti ya Busia inatarajiwa kuimarika baada ya serikali ya kaunti kushirikiana na wakulima kuimarisha utoaji wa matinga ya kuendeleza kilimo. Matinga haya ya kukodi yakiwafaidi zaidi wakulima walio wanachama kwenye mradi huu. Jayne Cherotich anatuarifu kutoka kaunti nambari 40.
Ni miezi miwili tangu serikali ya kaunti ya Busia kuzindua trekta 11 za kulima pamoja na pikipiki za maafisa wa kilimo nyanjani. Idara ya kilimo kaunti ya Busia sasa imeanza kutoa huduma za kulima kwa shilingi 2,500 kwa ekari moja, ikilinganishwa na shilingi 4,500 ambazo hutozwa kwa kawaida. Licha ya wakulima kushabikia pakubwa mpango huo wa kulimiwa kwa malipo ya bei nafuu, wameitaka serikali ya kaunti hiyo kuongeza idadi ya trekta hizo ili kutoa huduma kwa muda ufaao.
Unapata kwamba sasa nimesave shilingi 10,000 tukilinganisha na ile bei ya kitambo. Na changamoto ambayo tunaweza ona ni kwamba, na pia ni ombi, ni kwamba hizi tractors ambayo tumeletewa kwa sasa tunaomba ziongezwe kama inawezekana.
Wakulima hao wamesema kuwa kilimo cha mpunga kimeimarika pakubwa tangu ujio wa mpango huo na kuwarai wakulima ambao hawajasajili na mpango huo wajiunge.
Tena kuna mashini nyingine ambayo tunaomba kaunti ikitusaidia, itakuwa mkulima atakuwa faidika sana ya kupanda. Hii ya kupanda, kwa sababu watu wetu wa kupanda saizi ni wachache. Sasa ningeomba hiyo planter tafadhali, planter machine tuweze kupata, ili kwa sababu ziko chini na iwezi sema kwamba imechoka, na binadamu anafikanga wakati wanapungua kufanya kazi.
Maafisa wa kilimo Busia wamesema kuwa kupitia kwa mpango huo, kaunti ya Busia itakuwa na uwezo wa kuzalisha chakula cha kutosha, huku mikakati ya kuwa na trekta kwa wodi zote 35 ikianzishwa.
Wito kwa wakulima, tunataka wachukue nafasi hii watumie trakta zetu kwa sababu bei ni nafuu, na pia tuko na kazi nzuri ambayo tunafanya na madriver wetu, plant operators wetu ambayo they are well trained.
Kwa sasa ziko karibu trakta 11 mpya, na the governor is committed to buying a tractor per ward.
Gavana Otuoma, wakati wa uzinduzi wa trekta hizo katika chuo cha mafunzo ya kilimo mjini Busia, alisema kuwa serikali hiyo inaendeleza upanuzi wa mradi wa mpunga eneo bunge la Budalangi kufikisha ekari 20,000 ili kuzalisha kiwango kikubwa cha mchele kila mwaka. Wakulima katika kaunti ya Busia sasa wametakiwa kutumia fursa hiyo vema na kuona kwamba mashamba yao yanapaliliwa kwa muda ufaao, wakisubiri msimu wa upanzi. Jayne Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.
Vijana.